Mawili matatu. Umeonaje ibada ya siku ya leo?
Mno. Nzuri mno kwa kweli, Mungu ameonekana.
Ndio.
Tumemuona Mungu ametufundisha, amesema na maisha yetu, ametufungua. Kwa kweli Mungu ameonekana sana.
Sawa. Vipi, unawaambiaje kwa wale wengine ambao wako mbali hawajapata kuhudhuria siku ya leo?
Ninawakaribisha sana kwa ibada nyingine. Kuna ibada ya Jumatano, Ijumaa, Jumapili asubuhi na jioni. Mungu awabariki.
Sawa kabisa. Huyu ni mzee wa kanisa la hapa mahali hapo kwa EAGT Mhandu Penueli kwa mchungaji Mathias Luta. Kwa hiyo hapa pembeni pia nimtafute mzee wa kanisa mwingine apate kuzungumza pamoja na sisi. Samahani mzee wa kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Habari za ibada.
Na ibada ni nzuri.
Vipi, umepokeaje ibada ya siku ya leo?
Namshukuru Mungu kwa kweli, ibada ya leo ilikuwa ni nzuri. Tumemwona Bwana akitenda miujiza, tumebarikiwa kwa kweli.
Unawaambiaje wengine ambao wako mbali na mahali hapo ambao hawajasikia mahubiri ya siku ya leo wafanye nini hapa?
Mimi nawaambia watu ambao wako mbali wajaribu kusogea mahali hapa, maana Bwana yupo anatuhudumia mahali hapa. Kwa hiyo walioko mbali wasogee.
Asante sana kabisa.
Amina.
Asante sana mzee wa kanisa. Nilikuwa na huyu ni mheshimiwa mzee wa kanisa au mkurugenzi wa ujenzi wa kanisa hili la EAGT Mhandu. Ubarikiwe sana mama.
Amina na wewe pia.
Amina. Basi mmoja hapa ambaye alikuwa anasababisha haya mambo yote kusikika. Vipi DJ wangu, mambo vipi?
Safi safi.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri, niko vizuri.
Habari za ibada.
Asante. Ibada imeenda vizuri. Tumeona mambo ya Mungu yakifanya kazi katika ibada ya leo.
Unamwambiaje yule ambaye hajapata kuhudhuria katika ibada ya siku ya leo?
Aisee, namwambia yani anakosa mambo mazuri sana ndani ya Yesu, na mshauri yani aanze kuhudhuria ibada, kwa sababu ibada za mahali hapa ni nzuri sana.
Asante kabisa. Mpiga picha wangu, basi mimi nikushukuru sana, lakini baada ya hapa natamani kumuona mtumishi wa Bwana wa mahali hapa ili apate kutuambia mawili matatu kuhusu ibada ya siku ya leo. Basi naomba tuungane twende pamoja tukamtafute mtumishi wa Bwana. Mpiga picha wangu, nadhani tayari tumeshampata mtumishi wa Bwana wa kanisa letu la mahali hapa EAGT Mhandu, ana mawili ya kusema. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina.
Habari za ibada.
Ibada njema sana.
Watu wanasema wamepokea kwa nguvu sana ibada yako ya siku ya leo juu ya habari ya kurudi kwake Bwana Yesu. Unasemaje juu ya hilo?
Naona watu wameipokea kwa nguvu zote na wanajiandaa kabisa, wako tayari. Yesu akija anaweza kuwachukua.
Vipi unawaambiaje wengine wale ambao hawajapata kuhudhuria katika ibada ya siku ya leo, jambo gani labda wafanye?
Wale ambao wote hawakupata nafasi ya kuhudhuria ibada siku ya leo wajitahidi. Sisi tuna ibada kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Wanaweza kaja siku ya CGM, wanaweza kaja siku ya kina mama, siku ya kwaya, siku ya mafundisho ya kanisa ambayo ni Jumatano, siku ya Alhamisi pia kwaya, siku ya Ijumaa maombi na mafundisho, na siku ya Jumapili asubuhi na jioni, ili watu wapate kufunguliwa na mahali popote walipo. Kanisa letu linapatikana Mhandu, kanisa ambalo linasema kweli ya Mungu bila kuficha kitu chochote.
Asante sana kabisa. Amesema ni kanisa linalozungumza juu ya habari ya kweli ya Mungu, ni kanisa ambalo halifichi jambo lolote. Kwa hiyo wewe ambao uko mbali unakaribishwa sana katika kanisa la EAGT Mhandu kwa mchungaji Mathias Luta, askofu, makamu askofu wa jimbo la Mwanza, kanisa la EAGT Klora. Basi mpenzi mtazamaji, tunaendelea moja kwa moja kuwatafuta watu mmoja, wawili, watatu kwa ajili ya kuzungumza juu ya ibada yetu ya siku ya leo. Mpiga kamera yangu, naweza ukapozi kidogo twende pamoja. Basi mpenzi mtazamaji, tunarudi tena, nimekutana na baadhi ya washirika wa mahali hapa. Hao ni vijana wa kanisa hili la EAGT Mhandu. Basi naomba kuzungumza kidogo na binti hapo. Bwana Yesu asifiwe. Za uzima. Vipi, umeipokeaje ibada ya siku ya leo?
Nimepokea kwa furaha sana kwa sababu imenibariki na imeni.
Ndio, anasema ibada ya leo imembariki kabisa. Vipi, unawaambiaje wale ambao hawajapata nafasi ya kuhudhuria siku ya leo kwenye ibada?
Nawaambia wafike kabisa bila kukosa, maana hapa mambo mazuri yanapatikana.
Kwa vipi unawaambiaje vijana wenzako ambao bado wako mbali eh? Yawezekana una jambo lolote la kuwashauri katika siku ya leo?
Na kuwashauri ni wasogee tu mbele za Mungu kwa sababu kwa Mungu kila kitu kinapatikana.
Asante sana. Jina lako umesema unaitwa nani?
Naitwa Theodora.
Huyu anaitwa Theodora Matia, Theodora Michael. Kwa hiyo ni miongoni mwa vijana wa mahali hapo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hao ni baadhi tu ya watu ambao nimewapata siku ya leo kwa ajili ya mahojiano mafupi kwa ajili ya kuhusu ibada yetu ya siku ya leo. Lakini kabla sijamaliza, kuna mama mmoja hapa, Mama Mesha kina kuomba hapa.
Mama.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina ndugu.
Habari za ibada.
Njema kabisa.
Vipi umeichukuliaje ibada ya leo au umeionaje kama wewe?
Kwa kweli ibada ya leo mtumishi imekuwa ni ya tofauti sana haswa kwangu.
Imekuwa ya tofauti. Labda unawaambia nini wale ambao hawajapata nafasi ya siku ya leo kuhudhuria katika ibada?
Sana sana. Kwa kweli ambao hawajapata nafasi ya kuhudhuria siku ya leo, wale walio wadhaifu wagonjwa, naomba waje. Mimi leo kwa kweli nilikuwa ni mgonjwa, siwezi, nyumbani sijafanya chochote, lakini nikasema naenda kanisani kwanza. Mambo ya hospitali yatafuata baadaye. Lakini nimepokea uponyaji Kupitia sifa tu. Kwa kweli nimeruka kuliko kawaida, nimejishangaa, nilikuwa mdhaifu nikawa naruka. Kwa kweli Mungu ni mwema.
Kwa hiyo unawaambiaje watu ambao wako mbali na hapa au wale wanaokusikiliza na kukutazama, unawaambia nini au unawashauri nini?
Kwa kweli ninachowashauri wafike mahali hapa Penueli, tuna Mungu aliye hai, tunamwabudu Mungu aliye hai.
Asante kabisa mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kabisa.
Atubariki.
Huyu ni Mama Mesha, ni miongoni mwa washirika wa mahali hapa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana wewe ambaye unatazama kipindi chetu hiki au uliotazama mahubiri ya tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka 2019. Kwa hiyo nipende kukutaarifu tu mpenzi mtazamaji, vipindi vyetu vinaendelea kuruka kwa kila Jumapili ambapo tutakuwa tukiungana pamoja ni hapa hapa kanisa la EAGT Mhandu. Haya yote tunayapata chini ya hosti wako mpendwa kabisa, si mwingine Johnson Ruta, pamoja na mpiga kamera wangu Renatus Vincent. Basi papa panapo majaliwa tutakutana tena siku ya Jumapili. Asanteni sana.